Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Vile vile tufuate katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii @ArushaOneFMTZ katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi Maria Zakharova amesema mipango ya serikali ya Uingereza kutuma makombora ya uranium nchini Ukraine ili yatumiwe katika mzozo wake na Urusi inaonyesha kwamba madai ya nchi za magharibi kudai amani katika mzozo huo ni ya uongo. Akizungumza na redio moja ya Urusi, Zakharova amesisitiza kuwa London haijali kabisa suala la amani ya Ukraine. Zakharova amesema silaha za uranium ambazo zinapelekwa Ukraine zina athari kubwa kwa mazingira na uharibifu wake unaathiri mazingira na vizazi kwa muda mwingi. Kila kitu tunachokisikia kutoka Uingereza na Marekani kuhusu amani kwa mustakabali wa Ukraine ni uongo na kuivuruga jumuiya ya kimataifa. Lengo lao ni tofauti kabisa. Hiyo Jumatano, waziri wa ulinzi wa Uingereza alisema kwamba pamoja na utoaji wa vifaru vya Challenger 2, tutatoa pia makombora yenye kiasi cha uranium ili iwe rahisi kuvishinda vifaru vya kisasa vya adui. Zakharova amesema tangazo hilo la waziri wa ulinzi wa Uingereza ni mfano wa chokochoko nyingine inayolenga kuongeza mzozo wa Ukraine. Silaha zenye dutu za uranium ni silaha za maangamizi kwani zina chembechembe za nyuklia, Zakharova alisisitiza. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi amedai kuwa madai ya Marekani kuwa aliyekuwa rais wa Iraki Saddam Hussein kuwa alimiliki silaha za maangamizi ilikuwa uongo na ilikuwa ni kisingizio tu cha Washington ili kuivamia Iraq mwaka 2003. Zakharova amebainisha kuwa NATO ndio iliyotumia silaha za uranium mwaka 1999 katika mashambulizi yake huko Yugoslavia. Zakharova amesema baada ya tangazo la kutuma silaha za uranium nchini Ukraine, wamebaini ni nani anayesimama nyuma ya uanzishwaji wa mzozo wa Ukraine kuwa ni NATO chini ya Marekani na Uingereza. Mapema siku ya Jumanne, Rais wa Urusi Vladimir Putin akizungumzia suala hilo amesema iwapo London itafuata mipango yake ya kutuma makombora ya uranium nchini Ukraine, basi Urusi italazimika kuchukua hatua ipasavyo, ikikumbukwa kuwa nchi za magharibi tayari zilikuwa zimeanza kutumia silaha za nyuklia, Rais Putin alisema. Ikijibu matamshi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilidai kuwa jeshi la Uingereza limetumia urani kidogo katika makombora yake kwa miongo kadhaa sasa, na metali za mionzi katika makombora hayo ni ya kawaida na wala haina uhusiano wowote na silaha za nyuklia. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza alisema na kuongeza kuwa Moscow inajaribu kupotosha tu jumuiya ya kimataifa juu ya suala hilo. Wakati hayo yakijiri, gazeti la Bild la nchini Ujerumani limesema mzozo wa Urusi na Ukraine unaelekea kipindi kigumu zaidi, kwani Kiev inalenga kuchukua tena udhibiti katika maeneo mapya ya Urusi. Gazeti hilo la udaku limesema hayo likinukuu chanzo kisichojulikana cha NATO ambacho kilidai kuwa umoja huo unaipa Ukraine kila kitu inachohitaji ili kuirejesha tena Crimea. Likimnukuu afisa mkuu wa NATO, muungano huo unatarajia mzozo huo kufikia kilele katika msimu wa kiangazi. Miezi 6 ijayo itakuwa kipindi muhimu katika vita, sio tu kwa Ukraine lakini pia kwa washirika, chanzo ambacho hakikutajwa kiliashiria. Huku akijizuia kuropoka zaidi, afisa huyo wa NATO alidai kuwa vikosi vya Ukraine vitaelekeza nguvu zao katika mikoa ya Zaporizhia na Lugansk. Lengo kuu la mashambulizi hayo litakuwa kukata tena daraja la ardhini kuelekea Crimea, chanzo cha NATO kilidai. Kulingana na ripoti ya Bild, NATO haiondoi hali ambayo Ukraine ingejaribu kutoa tena Crimea ambayo ilijiunga na Urusi mnamo mwaka 2014 kufuatia kura ya maoni. Kiev ina haki ya kuteka tena eneo lote la Ukraine, afisa huyo alisisitiza. Katika jitihada za kuhakikisha mashambulizi mapya yanafanikiwa, washirika wa Kiev wanaripotiwa kuipatia data za kijasusi pamoja na mafunzo, usaidizi wa vifaa pamoja na silaha. Akizungumza na gazeti moja la Kipolishi siku ya Jumatatu, Rais wa Jamhuri ya Czech Peter Pavel alisema kuwa dirisha la fursa kwa Ukraine litakuwa wazi hadi mwisho mwaka huu. Jenerali huyo wa zamani ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya NATO hadi mwaka 2018 alidai kuwa uchaguzi unapokaribia nchini Marekani mwaka 2024, Washington huenda ikapunguza msaada wa ulinzi kwa Ukraine. Pavel alisema akitarajia mataifa Ulaya kuunga mkono swala hilo. Ukraini itakuwa na jaribio moja tu la kuanzisha mashambulizi makubwa, Rais wa Czech alidai, akiongeza kwamba ikiwa jitihada hii itashindwa, itakuwa vigumu sana kupata fedha kwa msimu ujao.
Kwingineko ni kuwa msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema washirika wa magharibi wa Ukraine na hasa Marekani wanafanya kila liwezekanalo kuzuia Kiev kuingia katika mazungumzo na Moscow. Afisa huyo ameyasema hayo kando ya mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping mjini Moscow hiyo Jumanne. Peskov aliulizwa kutoa maoni yake kuhusu kauli za hivi majuzi za maafisa wakuu wa nchi za magharibi ambao walisema mpango wowote wa amani kwa Ukraini iwapo utatokana na mazungumzo ya China na Urusi hautakubalika. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby alidai usitishaji vita wowote katika hali ya sasa utaidhinisha ushindi wa Urusi badala ya kuchangia amani. Katika mazungumzo kati ya Urusi na China, viongozi wakuu wa mataifa hayo walijadili ramani ya njia yenye vipengele 12 kwa ajili ya amani ya Ukraini iliyopendekezwa hivi karibuni na Beijing. Putin amepongeza mpango huo akieleza utayari wake wa kujadili na kufikia mapatano, huku pia akisisitiza hamu ya Moscow ya kutafuta suluhisho la kidiplomasia kwa uhasama huo ambao umeendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Tunaamini kwamba vifungu vingi vya mpango wa amani uliotolewa na China vinaendana na msimamo wa Urusi na vinaweza kuchukuliwa kama msingi wa suluhu ya amani wanapokuwa tayari kwa hilo Magharibi na Kiev, lakini mpaka sasa hatujaona utayari kama huo kwa upande wao, Rais Putin alisema baada ya mkutano huo. Rais wa China Xi Jinping amesisitiza kuwa Beijing inaendelea kushikilia msimamo wake kuhusu mzozo huo na amezitaka pande zote mbili kushikamana na diplomasia na kufanya mazungumzo. Siku zote ni kwa ajili ya amani na mazungumzo, na tunasimama kidete upande wa kulia wa historia, Rais Xi Jinping alisema. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo Rais wa Uganda Jenerali Yoweri Kaguta Museveni amezishutumu nchi za Magharibi kwa kulazimisha haki za wapenzi wa jinsia moja kwa mataifa ya Kiafrika. Katika hotuba yake kwa bunge wiki iliyopita, Jenerali Museveni amesema vitisho vya Magharibi vya kuweka vikwazo kwa nchi za Kiafrika zinazopinga ushoga ni vya kinafiki kwa sababu nchi za Magharibi nazo zina tamaduni zao. Nchi za Magharibi zinapaswa kuacha kupoteza wakati wa ubinadamu kwa kujaribu kulazimisha mazoea yao kwa watu wengine, Jenerali Museveni alisema. Hivi karibuni kumekuwa na maandamano kwenye balozi za Uganda katika nchi za Magharibi yakimshinikiza Jenerali Yoweri Kaguta Museveni kutosaini sheria dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Hiyo jana wabunge nchini Uganda walipitisha sheria kali zaidi duniani dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Kwa mujibu wa sheria hiyo, kwa watakaojitambulisha kuwa wasenge na wasagaji wataadhibiwa kifo au kifungo cha miaka 20 jela. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa Uganda inalenga kupiga marufuku kukuza na kuunga mkono ushoga na njama za kushiriki katika ushoga. Kulingana na sheria hiyo mpya, adhabu ya kifo itatolewa kwa kesi zinazohusu ushoga uliokithiri, ukijumuisha ushoga unaofanywa kwa kulazimishwa dhidi ya watoto, walemavu wa viungo na walemavu wa akili. Mtu anayetenda kosa la ulawiti akitiwa hatiani atauawa. Mwenyekiti wa masuala ya sheria katika bunge la Uganda, Robina Rwakojo, alisema. Mbunge wa upinzani Asumin Basalirwa aliwasilisha muswada wa kupinga ushoga wa mwaka 2023 katika bunge la Uganda akisema na nanukuu, ni kulinda tamaduni za kanisa, maadili ya sheria, dini na tamaduni za Waganda dhidi ya vitendo ambavyo vina uwezekano wa kukuza uasherati katika nchi hii, mbunge huyo alisema na kuongeza, lengo la muswada huu ni kuweka sheria itakayolinda maadili ya jadi ya familia zetu, tamaduni zetu na imani zetu katika kupiga marufuku aina yoyote ya mahusiano kati ya watu wa jinsia moja au kutambua mahusiano yao miongoni mwa jamii yetu. Wiki iliyopita, Rais wa Uganda Jenerali Yoweri Kaguta Museveni aliwaita mashoga na watu wanaotetea ushoga kuwa waliopotoka na wapumbavu kabisa. Uganda iliwasilisha mswada wa kupinga ushoga kwa mara ya kwanza mwaka 2009, wakati huo mswada huo ukijumuisha adhabu ya kifo kwa watu wanaofanya ushoga. Mwaka 2014 hukumu ya kifo ilibadilishwa na kupendekezwa kifungo cha maisha jela. Wanasiasa wa upinzani nchini Uganda walisusia hotuba ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ya kupinga ushoga kwa madai kuwa inapinga haki za binadamu. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.